Mombasa ni mji wa kitalii ulioshamiri mandhari ya kuvutia na kupendeza. Leo nakukaribisha katika makala ya Jamvi la Pwani niweze kukufahamisha kuhusu asili ya mji huu wa kipekee wa Mombasa. Mimi ni Fahima Ramadhan, usiondoke ulipo. Mombasa ni jiji lililoko pembezoni mwa Bahari Hindi katika pwani mwa Kenya. Mji huu ni wa pili kwa ukubwa hapa nchini baada ya jiji la Nairobi. Mji huu una idadi ya takriban watu 1,495,000 kufikia mwaka 2024. Jina Mombasa limetokana na kupewa majina kadhalika. Kwa mujibu wa mwanahistoria katika shirika la makumbusho hapa mjini Mombasa, Khalid Kitito, majina haya yalikuwa na maana tofauti kutokana na matukio ya wakati huo.
Mombasa ilijulikana kama Gongwa la Mwanamkisi. Alafu pia kwa sababu ya kuweza kupenda na kukaribisha kwao wageni ikaitwa Kongowea. Kongowea, wengine wasema kwamba ni mji ambao uliweza kukaribisha wageni, ndio maana ikaitwa Kongowea. Alafu ikaitwa Mvita. Si Mvita, ni Mvita. Wengine wasema ni Mvita kwa sababu ulikuwa ni mji wa vita. Wenyeji walikuwa mara kwa mara wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Wengine wasema iliitwa Mombasa kwa sababu walipokuja wazungu waliona wenyeji wakawaambia Mwambaze, Mwambaze. Basi wale wazungu wakasema Mwambaza. Ndio maana katika ramani za kale utaona kwamba imeandikwa Mambaza kutokana na Mwambaze. Mwambaze manake Mwambaje katika lugha ya Kimijikenda na lugha asili ya Kiswahili Kingozi. Kwa hivyo ndo baadaye kaja Mwambaze, Mambaza, Mambasa, mwisho ikamalizikia kwa ni Mombasa.
Unafahamu chimbuko la jina Waswahili?
Mswahili alizuka alipokuja Ibn Batuta mwaka 1331. Alikuja akaona watu, alipoulizwa umeona nini? Nimeona ahlu sahel. Ahlu watu, sahel pwani. Nimeona watu wa pwani. Ikabadilika ikawa Sawahil, Swahili mpaka mwisho wa kani Swahili.
Mji huu wa Mombasa ulianza kuwa mashuhuri katika karne ya 9 baada ya Waarabu kutia nanga katika mji huu wa Mombasa kutokana na mji huu kuwa pembezoni mwa bahari. Je, mtawala wa mji huu alikuwa nani?
Mji huu umekuwa kabla ya majio ya Uislamu. Sheikh Mvita yasemekana aliweza kuuliwa na Wareno na kichwa chake kikatukuliwa kikenda Ureno. Kwa hivyo hapo ni katika miaka ya 1498 hivi, wakati Wareno walipokuwa wameanza kuingia Mombasa, na walipoingia walipata pingamizi kubwa, kwa sababu watu wa Mombasa walipinga kuingia kwao, na hatimaye yasemekana kwamba waliweza kuichoma Mombasa karibu mara 4 hivi. Ikifika mwaka 1598 ndio waliweza kuingia Mombasa na kuiteka nyara na kuweza kuitawala.
Shughuli za kiuchumi za mji huu ni zipi? Kisiwa hiki kimesifika kwa mwenendo wake wa kibiashara kutoka jadi, ambapo wakazi walikuwa wakibadilishana bidhaa za kiasilia na raia wa kigeni. Wakazi wa mji huu wamedumisha biashara hiyo hadi wa leo, ambapo bidhaa nyingi za kiasili huuzwa katika masoko ya mji huu na kuvutia wageni wengi kama vile viungo, nazi, mabuyu, ukwaju, matunda, korosho, vikapu na kadhalika.
Kitongoji cha biashara kwa miaka mingi sana. Na hili ni jambo ambalo linajulikana na watu wengi kwamba Mombasa, hata wenyeji wanajua kwamba Mombasa ilikuwa na hadi sasa ni kitongoji cha biashara kwa sababu ya kuwa na hii bahari ya Hindi iliwezesha watu wa mataifa mbalimbali kuja mjini Mombasa kwa ajili ya biashara, hususan biashara za pembe za ndovu.
Kisiwa hiki kimesheheni turathi si haba zinazochangia wageni kumiminika humu ili kukata kiu yao. Soko la Marikiti lilijengwa na Wareno mwaka wa 1914 ambalo limekuwa kivutio kikuu cha watalii mjini humu. Jumba la Fort Jesus lina uthibitisho wa uwepo wa biashara ya utumwa katika pwani mwa Kenya. Pembe za ndovu katika mtaa wa Moi Avenue zina uthibitisho wa uwepo wa biashara ya pembe za ndovu Mombasa. Sanamu za Mwembe Tayari zinaashiria ujasiri wa watu mjini humu waliothubutu kupigania vita vya dunia. Ama kweli mavi ya kale hayaachi kunuka. Vizazi vya sasa vya mji huu vimeendelea kudumisha mila na desturi za mji huu. Mavazi kama vile leso, buibui, kanzu ni mojawapo ya mavazi ya kizamani kulingana na Khalid Kitito. Vyakula vyenye ladha ya kiasili pia bado vinanukia katika mji huu.
Viatu, vyakula vya zamani ilikuwa watu wanakula muhogo, watu wanakula bada, watu wanakula mpunga, lakini ndio ambokuwa ni safi. Leo mpunga mpaka utiwe madawa ndio. Zamani mtu anavaa leso, anavaa kaniki tu na anaishi vizuri, hana wasiwasi. Leo kiatu plastiki, plastiki peke yake, jua kali tu likikupata basi miguu inaathirika. Lakini mwanzo alikuwa hakuna, tunatumia ngozi. Ngozi ndio inatumiwa, fundi anachukua ngozi anakata kiasi chako tayari anakutengezea kiatu. Lakini leo maplastiki, jua kali lazima atakuathiri ndani ya mwili, tunazidi kuwa wagonjwa. Lakini zamani alikuwa hakuna hayo. Sasa mimi nawaambia watu sasa hivi warudi nyuma kwenye vyakula vya utamaduni wapate afya zao kurudi. Lakini hivi vya kisasa vinaathiri, lakini hiki ni kitu ambacho kuwa kina uhakika hakiwezi kudhuru mtu.
Lafudhi ya Waswahili yenye maneno yaliyoazimwa ni baadhi ya vitu vinavyovutia watalii mjini humu. Tofauti na miji mingine, mji huu una upekee wa majina ya kimajazi, majina ya mitaa ambayo haijapoteza maana kutoka jadi, majina yanayonogesha utamu zaidi wa jiji hili la Mombasa.
Kuna floringi, yasemekana floringi ilikuja wakati zile florin, kuna pesa inaitwa florin ambayo ilitokea. Ile florin ndio bado kaita floringi. Kuna alidina.
Ama kweli Mombasa raha ni kisiwa kisichokuwa na karaha kutokana na mandhari yake ya kupendeza ya fuo za bahari, majumba yenye umaridadi wa kipekee, bila kusahau ukarimu wa lugha tamu ya wakazi wa jiji hili. Natumai umefurahi na kuelimika kuhusu asili wa mji huu wa kipekee wa Mombasa. Mimi ni Fahima Ramadhan, hadi wakati mwingine, kwa heri mtazamaji.